Sasa tunaanza burudani unalopenda na mazungumzo unayopenda.
Akaona hapa investor ni kama hata investor akabidi ametoka.
Bustani la Massawe Japanni, Radio Jambo, ongea usikike.
Mimi usumbuka na hii jina yako, nashindwa mbona unaitwa Soxxy?
Ndio. Ilitoka wapi? Watu wanadhanianga ni socks, wengine sikuwa navaa socks.
Ilitoka wapi? Yeah. Yeah, why Soxxy?
Socks ilitoka kwa jina Musyoki.
Okay.
Na mimi si Musyoki, mimi si Mkamba.
Ehe.
Lakini ule alinipa hilo jina.
Yaani umetukata tu hivyo. Mwenye.
Mimi si Mkamba by the way, lakini napenda sana kiukamba. Kamba nina soundingi vizuri kama mnaimba.
Okay. Okay.
Sasa nikaitwa Soxxy na rafiki yangu anaitwa Isaac.
Ehe. Mhm.
Kama tuko high school.
Okay.
Actually the first week kama tuko high school.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa ananifananisha na Mkamba huko Ukambani.
Mm, mm, mm.
Ana ujinga mwingi sana.
Mhm.
Sasa akaniita Soxxy. Alafu ikashika na nikazoea.
Okay.
Sasa shule yote ilikuwa inaniita Soxxy.
Okay.
Vile nilianza ku DJ hivyo ndio nilikuwa najiita, kwa hivyo ikakuwa tu DJ Soxxy.
Mhm. Ikakwama. Okay.
Ikakwama.
Alafu ukaoa mke.
Nikaoa mke.
Mke ulipomuoa akaanza kujiita Shiku wa
Akampata wake.
Shiko wa Soxxy.
Soxxy. My sister.
Soxxy ni family name sasa. Ni vile tu labda tukipata mtoto mwingine pia tunaweza muita tu hiyo Soxxy.
Really? Soxxy.
Ikuwe a formal name.
Si umwite tu Musyoki.
Actually nilitaka kuita my son Soxxy, akakataa.
Ah, but hiyo story nilikataa.
Really?
For real,
Sasa Soxxy ni
Why?
nilitaka
hata si unaona vile unasumbuka na jina Soxxy. Sasa namuita anaita aje mtoto Soxxy?
aitwe Soxxy Junior, aitwe tu Soxxy Junior. Ingekuwa jina nzuri, ilikuwa jina nzuri.
Usimfanye mtoto wako akose kazi by the way. Anaweza na mahali ati Soxxy wa Mbugu.
Hebu sikia vizuri. Sikia Soxxy Junior. Soxxy.
Ah no, mwite tu Junior.
Imagine akakataa, akakataa na akakataa hiyo mambo, nikasema tu ni sawa.
Okay.
Haisuru.
Okay. First things first. Niliweza kuona story yenu kwa mtandao na nikasema tu oh my God, yani tuseme tu kweli kwamba watu wanapitia mambo mengi sana hapa nje and I sympathize as a woman, Shiku wa Soxxy.
Ndio.
Nilipoona kwamba ulihangaika sana ukitafuta, rather mkitafuta watoto. Ulikuwa na condition kwa jina PCOS. Kwanza PCOS ni nini?
Haya, PCOS kwa full name ni polycystic ovarian syndrome.
Mhm.
Inamaanisha tu hormones zako hazioperate normally na hawajui ni nini ina cause.
Mm.
So as a woman labda kuna ile kwa cycle yako unatoa estrogen, unatoa progesterone.
Mhm. Mhm.
So sisi inakuanga imegeukana. So unatoa progesterone badala ya estrogen and hivyo depending on the cycle.
Mhm. Okay. Okay.
So it's just a hormonal imbalance that causes things not to work the way they are supposed to work.
Mhm. Mulikaa hii team muda gani baada ya kuoana kabla kupata watoto?
It was like almost tulikaa kama 3, 3.5 years tukitafuta.
Okay.
Mimi hata naona ilikuwa kama 4 years. Ilikuwa muda,
Kama 10 years tulikaa.
During that period mkitafuta watoto, what was going on in your mind?
ilikuwa long season.
DJ Soxxy, ulikuwa unafikiria nini?
We. Unajua mimi nilikuwa naona ilifika mahali nikaona ni kama ni mimi niko na shida.
Ulikuwa unaona wewe ndio uko na shida, ni mke wangu? Okay.
Mwanzo hata kabla tuoane alikuwa ashaniambia ako na hii condition, na alikuwa ameniambia one of kile inaweza fanya condition nafanya tunaweza shindwa kupata watoto.
Mm. Okay.
So kwa akili yangu nilikuwa nimeprepare. Nilikuwa najua tunaweza kuwa hatutaipata watoto. Lakini unajua ni kabla uoe, ndio ni kusema tu.
Mm. Mm.
Lakini sasa when the rubber meets the road,
I know, eh? Vitu ni different kwa ground.
Vitu ni different kwa ground.
vitu kwa ground, by the kwa ground vitu zilikuwa different sana.
I know, wakati ambapo mko kwa hiyo bubble, love bubble, it's
Love,
Love you can say anything.
okay.
Na nilishinda nikimuuliza, are you sure what you're getting yourself? Unajua kile una nini unaingia?
Yeah.
Because the doctor had told me sitajaipata watoto.
Mm. Alikwambia utawahi pata watoto
Usipojaribu sahi hautajaipata. And I was 27 years old.
wakati walipojua condition yako, eh?
Ndio,
Ukaambiwa ukiwa na miaka 27 hutawahi pata watoto.
Kwanza aliniambia by the time unafika 30 kama hujapata mtoto hautajaipata mtoto.
Wa. Yes.
Alafu
So uliolewa ukiwa na umri gani?
29.
We.
sasa
So una mwaka mmoja yo unakimbizana na muda.
Sikuwa na time. Sikuwa na time. Na Soxxy anaona hapa amepata bride.
haya anakimbizana hapa, shida sikia sasa.
Yes, yes.
Ameambiwa na daktari 27 years, ameambiwa lazima upate mtoto.
Mm. Now.
Sasa ndio tumeanza kudate, si ndio?
Yes, yes.
Pressure kwa nani? Kwa Soxxy.
Kwako. Mm.
Lazima tupate watoto sasa.
Mm.
Mimi siko tayari kuoa. Haya, tuwezi pata watoto, nimeokoka.
Na umeokoka saa hiyo?
Hatuwezi pata watoto sasa, lazima tuoane.
Tuane.
Yes.
Na yeye kwa upande wake anaona mimi namwastia time because already unaona ako na pressure, huyu kijana ni kama hataki kunioa.
Huyu
So
Ana waste time.
my sister alikuwa hajamjua Yesu.
by then ndio alikuwa ndio ulikuwa
Nilikuwa na Yesu alikuwa nime get saved saa
umemjua Yesu, ndio
Ndio
hiyo tu
umeokoka tu saa hiyo.
umeokoka.
because I met him kama tu nimeokoka.
Lakini unajua hata kama unamjua Yesu at that point, ashaambiwa na daktari, anaambia Yesu, hey, Yesu kaa kidogo
Yesu anatoka nje ya dirisha.
Huyu Yesu.
nikusaidie.
Huyu Yesu, hakuna, hakuna.
Niekewe hiyo song.
Sasa hiyo unaambia Yesu kaa kidogo kando,
Yes.
Kaa hapo, wacha mi nijisaidie hapa.
wacha niku, because ilikuwa issue kubwa.
Kuna realities za world. Okay.
Ilikuwa issue kubwa mpaka tuli break up many times.
Really?
Sababu unajua yeye ana pressure, anataka kuolewa ndio apate mtoto ama apate mtu atampatia mtoto. Sasa unajua daktari akishakwambia na yeye unasikia deep down it season yangu itaisha.
I know. The doctor has said.
The doctor has said. So tumeachana mara mingi sana. Ili in our dating life it was bad.
It was bad.
Muliachana mara ngapi?
Hata tulisahau.
Mara mingi, mara mingi.
Eh?
Tuliachana mara mingi.
You were dumped. How
Yeah.
Actually,
many times?
I dumped, he
me I was dumped. Me have been dumped many times.
Okay.
dumped me, nikimstress ananidump.
Sababu na hata zingine anani dump na hata anaenda ana date mtu mwingine.
Oh God.
Ah, Soxxy udanganya.
Hapana.
Nilidate nani?
Wewe na mpaka ukampeleka kwenyu home.
Nilidate na uongo.
We
Oh.
Kia Soxxy.
nilipigiwa story. Nilipigiwa wacha anarukanga hii story.
Wachana, msiamini ni uongo.
Uh-huh.
Aliniacha kwanza, nakumbuka niliachwa Sunday.
Oh dear. Uh-huh.
Uongo.
Uliniacha Sunday na Tuesday ulikuwa umeenda ushago kwa kuna huo chali wewe.
Monday ndio huyo. Soxxy, oh my God.
Nilipigiwa story, niliambiwa.
Wachana Soxxy.
But yeah, it was that bad because yeye ana pressure ya kumarry, yeye ana feel mimi siko ready.
Okay. Yeah.
Na mimi nilikuwa nimemwambia siku ile nitasikia niko tayari kukuoa, nitakuambia. Deep down. Na sasa anasema hapana, sijui pesa, usijali about pesa. Unajua hizo ndio vitu wasichana mnaambia wanaume sana.
We. Yaani ulikuwa tayari kujioa.
Usijali, yeye alikuwa tayari
Tuoane hata kama ni kwa nyumba, tuite pastor, tuoane,
Haraka haraka.
tuoane ndio tutapate mtoto.
tutafute huyu mtoto.
We.
Haya, pressure ikaisha, si hiyo pressure tukamalizana na time ya kuoana ikafika
So mlioana lini? Baada ya kwanza kuchumbiana.
2011.
2011.
How many years was that?
Two years after.
Mmepatana ukiwa 29. So
Tulioana 29, tulipatana nikiwa 25, 207.
27, 25,
eh.
Nikajua niko na condition 209, tukaoana 2011.
Okay. Okay. We.
Yeah.
Ushasema I do, I do.
Yes. Sasa tunadhani mtoto mna. Haya, mimi nilikuwa nimemwambia tukioana tungoje at least a year or two ndio
Ati tungoje. Tunangoja nini?
You're still waiting and she has a
tuanze kutafuta mtoto.
Imagine,
condition.
Si ndio? Si tuzoee hii ndoa kwanza.
imagine. Na ameona kile daktari amesema.
Kwanza tumeoana sasa tuzoeane kwanza.
Sasa tunazoeana nini?
Si hatujazoea kuishi pamoja.
Tunazoeana huko mbele, huko mbele tukiendanga.
Wacha tu. Sasa hiyo ndio dome ingine sasa.
Oh dear.
Yani you do not understand. Hauelewi kile napitia. Unaona?
Yes.
Yani mpaka unaniambia sasa tushaoana sasa unaniambia bado ni ngoje ndio tupate watoto.
Yes.
Ndoa yetu, shida zetu zilianzia hapo kwa ndoa.
Huelewi.
Sielewi, unajua sasa nataka kumweka labda hata pata watoto.
Tulifight.
Alafu sasa kwa mimi kumencourage namwambia unajua watoto si kukuoa ndio tupate watoto. Nilikuoa sababu nakupenda.
Umejifanya hapo kwa companionship.
Ati romantic.
Yes, kwa companionship. But unaona, na kwa akili yangu mimi na kuencourage,
Ati
Yes.
najaribu kumencourage.
Yes.
Lakini to her anaona ai una siwezi, ati sitaipata watoto?
time, clock, clock.
Never, lazima nipate watoto. Clock ina.
Were you happy and were you able to love him, my dear, at that time?
At that time no. At that time no. At that time even hata sikuwa nasikia kile anasema sahi.
Because, yeah.
Because you see, if I was, nilikuwa nasikiza, ningejua huyu ni mwanaume ananipenda, atangojea, hata tusipopata watoto atakaa. But at that time sikuwa nasikia.
So what you really wanted babies, eh?
Now then
For yourself. Okay.
ile tu ni prove at least naweza beba mtoto.
Wow.
But
Because sasa huyu daktari alikuwa ameshasema I can't.
eventually I gave in. Nikasema okay, sawa.
Like around 8
8
Mwaka ilisha.
9
months.
He!
Ai, utaishi kwa hiyo nyumba kweli? Aya, singe, hakuna amani.
Hauongeleshwi.
Hakuna amani.
Eh?
Aya, nika give in, nikasema tu haya sawa.
Okay.
Tumesumbuana sana 8 months. We are still newlyweds. Tumesumbuana sana sababu ya huyu mtoto, wacha tu tuanze kutafuta basi, tuanze kutafuta mtoto.
Okay, it's okay, it's all right.
It's okay, I give in.
Because hata enjoy hiyo mwaka moja umesema akujue.
I enjoy, hapana, hata mimi si enjoy.
Ai, tulikuwa tunapigana.
Sema mzee fanya kazi wewe.
Wa.
Kazi wewe, wacha wewe kazi nini? Fanya kazi. Hey, napata nimeandaliwa chakula ya nguvu. Nguvu. Hey, wacha.
Pweza nini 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 nini.
Pesa, supu nini?
Njugu, maji mingi.
On that note, shika njugu.
Hey. Wacha asante. Kwanza hizi nilikuwa nafosiwa nikule plus na ngozi.
Ajikaze.
Nisita ati nutrients iko kwa ngozi.
Are you serious?
Wacha nikwambie, mambo nimeonyeshwa na huyu.
Na unoni saa hiyo.
Mambo nimeonyeshwa na huyu. Hata ile, unajua hata ile tukimaliza nini, tukimaliza sarakasi, miguu bado zinabaki hivi juu.
Yes. Oh God, we.
Ndio nini ingie kabisa, ingie kasi, sijasema kitu mimi.
We, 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 we. Ni masaa ya kazi. Watoto wanasikiliza kipindi, watu wamefunga shule ise.
Lakini wacha sasa tunacheka.
DJ Soxxy, Shiku wa Soxxy ndani ya kipindi siku ya leo. Wanatuelezea safari yao ilikuwaje jamani kabla kupata ujauzito. Anasema akiwa na miaka 27 aliambiwa na daktari, never ever, hutawahi Kupata watoto. I mean, many years later they have two beautiful children. Lakini mlibarikiwa double double.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Nashukuru God.
Watoto warembo and healthy.
I think ndio walikuwa wanacheleweshwa.
What?
Nashukuru Mungu.
Wamechukua sura ya mama lakini.
Ehe, yes.
Umenivunja roho bana, umenivunja roho.
You're not bad looking, lakini mama amekusaidia.
Ebu waangalie hapa kwa Muniungu, hapa kwa Muniungu hapa.
I say 22494 nambari yangu ya SMS. Today this is Inspirational Friday Wailai. Yani popote pale ulipo unasikiliza kipindi, pengine pia wewe mwenyewe umeshawahi ambiwa na daktari kwamba hutawahi pata watoto. I mean, if Shiko wa Soxxy is not encouraging you, sijui unataka kuencouraged vipi? Okay, lakini kama una swali, you want to talk to someone, 22494 nambari yangu ya SMS, 0204445975. Niko naye Dj Soxxy na Shiku wa Soxxy. Niko naye Dj Soxxy na Shiku wa Soxxy leo akitusimulia story yao jinsi ambavyo ilikuwa ngumu kupata watoto. Waliweza kuketi muda wa miaka 3 bila kupata watoto. Shiko, nije kwako. Wakati huu umekimbizana kwanza uolewe, bado mtoto hajaingia. Okay? Ni miaka 3 sasa hivi katika ndoa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Nini kilikuwa kinacheza katika kichwa chako jamani?
Niliacha kwenda kanisa, niliacha kwenda baby shower. Wa, baby shower.
Ndio. Eh?
Ah ah.
Send 2000. Dress code is white and yellow.
Hizo sikuwa naenda. Hizo sikuwa naenda. Hata bride, as in all hizo gatherings nilikuwa nakataa.
Yeah.
Hata church, as in unajua kwa sababu utakaa hapo wakuulize, umetuweka, mume take long, ni nini mnangojea? Hizo niliacha. Afadhali nikae kwa nyumba yangu mahali siulizwi maswali.
Ulikuwa unapata pressure kutoka kwa nani? Mume wako, watu wa family, kutoka kwa mume, watu wako wenyewe?
Pressure yangu ilikuwa kubwa kuliko ya kila mtu. 'Cause unajua daktari ameshaniambia siwezi pata. So already akili yangu inapiga, maybe siwezi beba mtoto, what will happen? So hiyo ndio ilikuwa inanisumbua kabisa. 'Cause I think hata for 2 years I was in depression.
Wa?
Sitaki hata wageni wakuje kwetu, as in tukae tu. Tukae tu.
Nakumbuka tulikuwa hata tuna host, tulikuwa tumeanza kuhost Ecclesia Group, hii Bible Study Group.
Yeah.
Akakataa, akasema watu wasikujange nyumbani kwetu.
Wacha tu tukae.
Wacha tu, hatutaki watu wakuje.
Okay. So siku moja pap.
Mi hata sasa ilifika mahali, I think kuna pale nilifika saa mwisho yangu ya kukua depressed. Sasa nikasema, wacha hii kitu pia ikae. Sitafuti huyu mtoto, hata nikarudi nikamwambia, aliniangalia kama ako very shocked. Nikamwambia sitafuti huyu mtoto, nimemalizana, tukae, kama tutapata tu adopt after 2 years.
Okay.
Sababu najua pia pressure tu, umeenda hospitali umepewa drugs, hizo fertility drugs.
Oh, nilianza kupewa fertility pills.
Fertility pills stage 1, I think stage 2.
Stage 2. Paka daktari ana combine, unajua ile najua hii ina work na hii kunywa zote mbili. Nothing.
Yo, kuna so na hiyo yote pia inaleta hormonal issues, unaona blood
Si ovulate.
Yeah.
pressure ndio hizo nini.
Blood pressure ikaingia.
Alafu pressure inaingia kwangu sasa tena, sababu pia hizo hormonal drugs ukipewa na daktari anakuambia tarehe fulani ndio ile tarehe uko fertile.
Enda kazi.
Uko fertile, so lazima ukutane na mume wako.
So lazima hiyo siku lazima mpatane. Sasa labda hiyo siku ndio niko kazi, najua nyumbani nimechoka. Unaona, napata nimengojewa hapo
Ehe.
Hujakonda bure Soxxy.
ni wacha nilikuwa na, by the way, ile kazi nimefanya. Hey, nilikuwa, by the way, to be honest, nilikuwa napata nimengojewa hapo kwa sitting room hivi.
Masaa ndio hiyo.
Masaa ndio hiyo.
Kwa sababu hiyo window ikiisha unajua saa paka next month.
Naingia mpaka ikafika mahali sasa ikaacha, ni kazi.
It's actually work, you're not enjoying it.
It was, to be honest, ilikuwa kazi.
Yeah.
Ilikuwa kazi. Na shida ni nikimiss hiyo siku, maybe nichelewe ama kitu tu happen. Hiyo dome nitaisukuma mwezi mzima.
Mwezi mmoja.
Hata sitasahau hiyo nilikosa.
Hakuongeleshi.
Sita one for the next one month. Yani itakuwa shida. Shida kubwa.
Alafu kuna zile months nzuri, everything goes as planned. Daktari aliniambia day this, day this, kila kitu imeenda vizuri, Soxxy yako nyumbani, kila kitu. Alafu periods zinakuja.
Oh dear.
Alikuwa tu ananipata mezani nalia.
By the way,
Alikuwa tu ananipata nalia, anajua
nikiingia nyumbani nipate analia, nilikuwa najua tu periods zimekuja.
Unajua wageni wamefika.
Wageni wamekam. So yani, and for the next 2 weeks itakuwa
Okay. Yes.
kilio.
kilio. Itakuwa issues.
Wow.
Hatuwezi discuss anything constructive. Yani it was kila kitu yetu ilikuwa inazungukia watoto. Because hivyo anasema alikuwa in a state of depression. Unaona, so kila kitu tulikuwa tunafanya ilikuwa watoto, watoto, watoto. Very small things ingefanya tukosane. Nakumbuka siku moja tulikosana ile, mimi nikasema hii nyumba hatulali pamoja. Tukilala either tutauana mahali tumefikishana ama tutaachana.
What? It was that bad?
It was bad. It was very bad. Tukatoka nyumbani tukaenda kwa best couple yetu, tukawaambia Hapa mahali leo ni kubaya. Leo mahali tumefika ni hivi. So tumekuja nyinyi mtusaidie. Now at that point walikuwa wanaenda airport kuchukua, I think, their grandmother or something, ama kudrop mtu airport, one of the relatives.
Ama kudrop kitu kama hiyo.
So akatuambia si tunatoka, tukamwambia ni sawa, sisi tutawangoja.
Tutakaa hapa kwenyu.
Tutakaa hapa kwenyu mpaka mrudi, sisi haturudi kwetu. Heri sisi tukae tu hapa at least. So akaenda wakarudi about kama saa 7. Tukaongea wakatu encourage, at least tukarudi nyumbani, tuna feel better.
Yeah.
Unajua hiyo kuongelesha mtu, unajua pia hiyo season hakuna mtu alikuwa anajua kile tunapitia.
Hawaelewi.
Hatungeambia marafiki wetu.
Safari ya kwanza mimba tayari ishaingia, umepata mtoto. Ulihisi vipi?
Sasa unajua nilikuwa nafanya very many pregnancy tests kwa hiyo season, hiyo those 3 years.
Yeah.
So vile nilisema sahii hatutafuti, sahii hatutafuti, so sikuwa nanunua.
Self kits.
Unajua hata nilikuwa nanunua, sijui mtu anatoka UK nikujie na za huko, hizo ndio poa. Unatoka Australia nikujie, hizo ndio zitatest. So ilifika point pia mi nikaacha kununua. But this day nilikuwa na feel kutapika, sijui nimechoka. Hata nilikuwa nafikiria nagonjeka, but nikafikiria, ama ninunue tu. Nikaingia chemist nikanunua za 50 bob.
Okay.
After nimenunua za UK na wapi, ya 50 bob ndio ilinionyesha I am pregnant.
Yeah. Yeah.
So nikaachia Soxxy, nikaekelea hapo na nikaekelea kale kakaratasi kakuonyesha 2 is pregnant, 1 is negative.
Yeah.
Akaangalia akaniuliza, hii umetoa wapi? Ni kama
Amini ni yako.
Hapana, unajua pia kwa nini?
Aki unachoma ndugu yangu.
Unajua kwa nini? Wacha nikwambie kwa nini niliuliza hivyo.
Really, really, really.
Ukweli niliuliza, lakini wacha nikwambie kwa nini.
Men can be very insensitive, by the way.
It's not being insensitive.
badala tu
It's
I am looking for a baby.
celebrate. Tu
hapana.
Naweza kukuletea
celebrate.
Haya, ni kumanage,
stick ya nani?
Nilienda nikaomba mtu.
ni kumanage, ni kumanage. Wacha nikwambie kwa nini Masawe.
Yeah.
Sababu pia hii PCOS kitu inamfanya hormone zake ni kuna time test alikuwa anafanya na inakuja positive.
Inatoka positive.
Really?
Ni kama ako pregnant, na ili happen like mara tatu. So tuna celebrate kwenda hospitali kufanywa blood test.
Oh, really? Ya damu, nothing.
Hakuna nothing. So mimi kumanage ilikuwa kumanage, kumuuliza hivyo ilikuwa kumanage expectation.
Wanaita sijui chemical pregnancy.
Okay.
Tusicelebrate alafu tena turudi kwa depression. Unaona? So ndio nilimuuliza hivyo kujaribu kumanage ile, tusikuwe excited about hii sababu tunakumbuka ishai happen tena na tena.
Yes.
And that was on the 23rd of December. So tulihave kungoja mpaka 27th Gaina arudi, sababu najua ni festive season, watu wanaenda Christmas, so Gaina amefunga, tuli have to ngoja mpaka 27th ndio Gaina arudi clinic.
Gaina arudi.
Ndio.
So vile alirudi 27th tulienda tu, lakini hata kwa akili yangu I was not excited because tulikuwa tumego through it, tutaenda tu alafu you see all burden yote ilikuwa inarudi kwangu.
Inaweza kuwa negative, yeah. Yeah. Okay.
Kichapo chote ni mimi nilikuwa na chapo. So mi sikuwa nataka kufurahia sana sababu ya nilikuwa najua how it exactly.
Yeah. Yeah. You've been disappointed before. Okay.
But hii time vile tulienda it was actually positive.
Positive.
Tayari una mimba, ulibeba vipi hii mimba? Ulibeba na uoga? Ulimlea mtoto wako wa kwanza na uoga, ilikuwaje?
At first kubeba ilikuwa na uoga kwa sababu daktari aliniambia PCOS ina cause miscarriages. So nilipewa madawa.
Ehe.
Actually nilipewa madawa till 6 months. So ikaendelea nikapata high blood pressure, so pia akamanage na madawa na tukafika paka mwisho na tukaenda hata CS. Nikaleba but sikufunguka, tukaenda CS, mtoto akazaliwa.
Okay. Ilikuwaje wakati wa kumlea?
Tulikuwa tunampenda sana.
Okay.
Unajua ni ile kitu unaona sikuwa, nilikuwa nimeambiwa sijai kupata na
Ni miracle yani. Ni miracle.
Yeah.
umefika. Tulikuwa
Imagine.
Ni miracle.
tumempenda sana sana sana. Na hata saa zingine tukimshare kwa social media, watu wengine wanauliza, kwa nini unashare mtoto wako? But ni ile this is a miracle to us. We never thought tutapata mtoto kama huyu.
Si yetu ni kumcelebrate ile yenyewe, to be honest, huyu mtoto hatukudhani tunaweza pata mtoto, but Mungu ametubariki na mtoto. Yani ilikuwa ni raha, ni raha sana. Mimi nilikuwa nimejiambia sitaingia labor ward, but nilikuwa na yeye hapo nikileba, nikisugua mgongo, nikisugua, akipiga nduru, na mimi napiga, But yani it was, yani hata sijui
Coffee.
It was a joy hauwezi explain.
naweza,
Yeah. Wow.
ilikuwa yani kuona Mungu wenyewe umetufikisha hapa.
Nikiangalia watoto wenyu kwa mtandao ni kama hawajaachana kwa mbali, wamefuatana hivi.
Hawajaachana.
Dore mi, dore.
Dore.
Oko, ilikuwaje?
Waje?
Sasa acha nianzishe alafu hatamalizia.
Eh? DJ Soxxy, tunaona bidii yako.
Sasa acha si bidii.
Hebu fanya hivi muscle.
Acha niko sawa, nguvu iko.
Hata alikuwa amekula njugu mingi sana.
Nguvu iko ya kindani ndani.
Halali.
Iko sawa.
Mtoto wa pili aliingia baada ya miaka mingapi?
Chap chap. Mwaka moja
Actually mwaka mmoja hivyo.
It's 1 year gap. Na umefanya CS. Oh mama mia.
na nimeamua ningoje 2 years nipate
Sasa daktari
Okay.
mimba.
ametuambia ngoja 2 years ndio tuconceive. Sasa shida ilikuwa because blood pressure issues nini nini, hangetumia any hormonal contraceptive.
Yeah. Okay.
So ya mwisho aliyekwa I think ilikuwa coil. Kwa coil alafu ikamove, so ikahave kutolewa.
Mm-hmm.
So daktari akatuambia sasa nyinyi hakuna kitu naweza wapatia,
Mi hakuna kitu naweza wapatia,
Mm-hmm.
nyinyi endeni be creative. Nakumbuka alituambia you go be creative.
Okay.
but mungoje 2 years ndio upate mimba kwa sababu wewe ni
So but mngoje.
Okay.
mtu wa CS.
Sasa nyi go be creative. So we went and we became creative.
We.
Creativity ikachokesha.
Creativity.
Creativity ikachosha sana kwa sababu sasa mimi unajua saa ingine ukikuwa creative au enjoy creativity.
Ulipata creative block.
Nikapata creative block, yeah. Nikafika mahali tukaona sasa, alafu tukajiuliza, okay, ndio hii creativity yetu inatusumbua ndio, lakini daktari, if the first child alitake 3 years
Yes. Mm, mm.
3 years.
plus,
Yeah.
Hey.
si pia mwingine atatake, so we tuendelee bila hii.
Atachukua miaka, yeah.
Tuendelee. Hii creativity tuachane nayo.
Wachana na creativity, we tuendelee tu, tuendelee. The first month
First month.
Ah!
nga katoto ball.
Katoto.
Mi kwanza naambia Soxxy, ai, na feel funny. Soxxy ananiambia, we ni kufikiria tu nafikiria kwa sababu creativity tumetupa nje.
Yeah.
We, nilikuwa na ball.
Wow.
Kakijana kakaingia hapo nga.
Uli feel vipi, ulisikiaje?
Hiyo tu unajua ile malaria ya pregnancy kupata
Yeah, no, ulihisi vipi ulipojua kwamba you're actually pregnant again?
Mi siku mind at all kwa sababu ni watoto nilikuwa natafuta na hawapatikani.
Again, again, imagine.
Sasa hii Mungu amefungua milango, wanaingia kuingia.
Mm.
I did not mind at all.
Mm.
Sasa turudi kwa Gaina kumwambia sorry, ulituambia 2
Turudi kwa Gaina kama tumeinama.
We are sorry.
years, ni kama tulishindwa kungojea 2 years. Sasa ni kama tumerudi.
Sasa tumerudi.
Sasa utatusaidia aje sasa?
Okay.
Tuko hapa.
Okay. Wow. Kitu kimoja I can say nikiwatizama ni kwamba mnakaa marafiki sana. Wakati ambapo mnasema kwamba kuna wakati mwingine mnakosana mpaka inafikia hamsemezani, mnataka kuuana. Nashindwa ai ni nyinyi ama ni mapacha zenu?
We.
Anyway, in a short while mtakuja kutuelezea mmekuwa kwa ndoa kwa muda gani na ni nini kinafanya ndoa yenu imeketi kwa muda mrefu na this friendship that you have. You know, one thing Shiko have noted, eh? Touch. You're always touching your husband, mkono, mabega, yani body language yako just to tell him that I love you. Huyo amekaa ngumu, mkono ziko tu hapa.
Huyu anakuanga hivi.
You see again.
Ni kukauka.
Wow. You have a loving wife, by the way, Soxxy.
I know, I know, I know. Ni love language.
Yeah, you have a very loving wife.
Ni love language.
Yes, actually, that's the word I was looking for.
Yeah, love language.
Love language, yani. Iko juu.
Yake iko hivyo.
Wow. Sisi, okay, ni sawa. 22, umeoana kwa muda gani, DJ Soxxy?
8 years.
8 years.
Miaka 8.
Unajua huwa ni ngumu sana kuuliza hili swali na wote wakapata sawa.
Na tukapata the same. By the way, hata hapo ungenipigia
Pate,
Bibi husema 7, bwana anasema 6.
makofi. Hapo. Hata ukimuuliza tu
Lakini ukimuuliza date hajui.
Okay, which date?
we, yep.
Tulioana date gani?
Basi tulioana wewe. Kwani sasa date ni muhimu? Si bora tunajua ni 8 years. Kwani ni muhimu? Najua ni ngoja. 11th.
Hapana.
8th.
18th.
Guy.
Ngoja.
June 18th.
Lakini sina nimekaribia. At least 11th na 8 ni 18.
11, 8 na umeziunganisha.
Ni 8. But nilikuwa jua June 18th. Yeah, June 18th. June 18th.
Oh, wow. 8 years later and you've not stopped laughing. Ni nini kinafanya uhusiano wenyu unakuwa mzuri namna hii? Bado mnacheka, bado ni marafiki.
Mimi niseme kabla ni marry kuna pastor nilipatana na yeye akaniuliza, so tukifanya hii premarital tukiongea tu akaniambia, unajua Soxxy, kuna saa mimi naamkanga naangalia bibi yangu hivi na shindo nilioa nini?
Really?
Shindo, why did I marry this lady? Yani ile hafeel ni kama anampenda because alikuwa ameniuliza nini unadhani ita sustain marriage yenu, nikamwambia ni upendo, ni love.
Love.
Mm.
But akaniambia hapana, acha tu
Love huisha.
Love huisha.
nikuprepare. Kuna siku utaamka hausikii ni kama unapenda your wife ama your husband.
Mm.
What matters, what will sustain you then ni commitment ile ulimake.
Mm-hmm. Wow.
The commitment that you made. Na utarealize hizo seasons, ukikwamilia kwa commitment, hiyo season ya unafeel ni kama haumpendi inaishanga.
Inarudi. Unajua ni kama season, ni kama ups and downs. Kuna hizo ups and downs.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So leo usikii ni kama unamfeel, unajua. So utamwacha au mwachi, commitment ndio inakusustain pale. Unajua I committed to live with this person for the rest of my life, I will stick to it. Na love inarudi tu, inakupata, but ukitegemea love, imagine kuna siku saa zile mmekosana, utamwacha?
Unaamka unaangalia mtu unashindwa,
Hautamwacha.
Mm-hmm.
Unajua, because unajua umecommit to this. So mi ukiniuliza swali kama hilo swali, kujibu tu ni kwa ufupi ni commitment.
Commitment.
Okay.
Kuna love ndio, but sana sana ile because nilicommit mbele ya Mungu nitakuwa na huyu for the rest of my life, hapo ndipo niko.
Okay.
For me I think ni friendship, ubeshte, cause tuliconnect differently with Soxxy.
Mm-hmm. Mm.
Ye ni beshte yangu. Unajua kama wale marafiki mnapoteleana mkipatana mnaendelea.
Yeah.
Yeye ni kama huyo kwangu. So that helps us kuende
To keep it alive.
Oh, ni kama ulikuwa umeni friend zone.
Mulipatana wapi?
Hapana, siku friend zone.
Mulipatana wapi?
Tulipa siku ya kwanza kabisa high school.
Yes.
Tulitoana high school, eh.
Really?
Actually high school ni mi nilikuwa
Ilikuwa boarding, ilikuwa mixed school.
Hapana.
Dagoretti High School, yeye alikuwa State House Girls.
Okay.
State House, the State House girls.
Okay.
Okay, sawa.
I tell you what to my friend, sit there, ni the.
The State House Girls, it's okay. It's oh, the, okay, the, oh. Yote tu State House ni State House.
Tulikuwa karibu na president.
Sasa mi nilikuwa band ya Dago, mucheza instruments, hizi brass instruments.
Mm. Mm.
So sisi ndio tulikuwa tuna lead hizi national functions, tulikuwa tuna lead scouts, na yeye alikuwa ranger.
Yeah. Okay.
Ranger.
Mm.
So hivyo ndio tulipatana. Yeye na lead, tuko kwa band pale mbele tunaongoza, alafu time ya kurelax au na march nyuma.
Sisi tuna match.
But interesting, kama tuko high school nilikuwa na kati ya best friend yake. Kama tuko high school, I was actually eyeing her best friend.
Mm-hmm. Mm-hmm. Really?
Yeah.
Oh yeah.
Best friend hakuwa anamfeel ngo.
Hakuna, we kwanza ulislice best friend yako. Mi unajua wewe wacha ni
Hapana, best friend tulikuwa tunasoma mabarua tunacheka.
bas, umesikia? Umesikia kila amesema?
Eh, tulikuwa tunasoma mabarua
Walikuwa wanasoma mabarua zangu. So naandikia best friend yake barua, wanasoma pamoja.
na wanasoma pamoja.
Alafu huyu ndio akafall in love.
Ah, uongo.
Akafall in love, akarusha best yake.
Uongo.
Ukaona hizo maneno.
And the rest is history.
Ah, uongo.
Mi ni mtu mstari sana.
Okay, my dear. So really, really, ulislice best yako?
Hapana, siku slice best yangu.
Sema ukweli.
Kwa sababu hata tukamaliza high school, tukamaliza campus, ndio sasa tukapatana na Soxxy.
Yes. Mlipatana wapi?
Nilikuwa nafanya kazi kwa bank, yeye alikuwa amefungua account.
Mhm. Mhm.
So alikuwa amekuja kusort out account details. Sasa kwa sababu nilikuwa namjua kutoka high school, tukaanza kuongea.
Yeah. Okay.
Yeye tulikuwa tunaenda lunch. Akatuzindikisha akaniambia please nipe namba yako, naweza kucall siku moja nikupeleke kahawa.
Yeah. Kahawa.
Mimi nilikuwa najua kijana atanipigia the same day at 5. Ati hello, umetoka tao. Nashindwa haraka aje kupiga mbio mbio.
Eh, hawa watu wembamba.
Pana kile nilikuwa nilitaka anisaidie na kitu fulani ya bank.
Dangerous. Ah, bank ulikuwa umeshasotiwa.
Nilitaka anisaidie. Lakini kwa kile ilinifurahisha hiyo siku ni unajua alikuwa DJ pia.
Mm. Mm.
Alikuwa
Oh
Really?
homeboys, Alikuwa homeboys.
yeah, I was a DJ.
So nilikuwa namuona ki DJ hizo miaka.
Oh, so wewe ndio ulini ai.
Hapana, si ngoja nimalize story yangu.
Eh, lakini hata wewe mtu na best yake.
Ngoja. Huyu alislice best yake kwanza, turudi hapo.
Hapana we.
So sasa hapo ndio ilikuwa fit, yani kuconnect na yeye, as in nilitaka kujua how is it as a DJ then as a lady.
Mm. Mm.
Unajua because she was the very few lady DJ pale.
Mm. Yes.
So nilitaka tu tuconnect tujue ilikuwaje kama DJ. So nika nini tu nikampigia ile tu kujua kama account iko poa, alafu akawa na nini akaniambia unaweza nipeleka coffee.
Sikia kujitetea. Ah, mimi.
Who am I to say no?
Radio Jambo, tunazungumza na nani? Okay, inaonekana kuna mtu hapo. Radio Jambo, hello? Hello? Safi, my dear. Shiko, utapata mtoto mwingine ama ndio mmemalizia? Ni kitu ambacho unatafuta pengine because ulipoingia katika mahusiano ulikuwa unataka sana watoto. Are you done with this two ama bado mtaongezea? Unafikiria kuongezea wengine? Mungu akiwabariki.
Tumefunga chapter.
Mm-hmm. Really?
Tulipata girl na boy, so tukaona perfect.
Tosha.
Kama tungepata girl girl, boy boy, tungetafuta huyo mwingine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
But sasa inakaa tosha.
Mm-hmm.
Tunaona labda tunaweza adopt one day for our number 3.
Oh, wow. Okay.
But as of now, tuko sawa.
Okay. Sara ukiwa Huruma. Hello? Hello? Vipi? Hello? I don't know what's happening, simsikii. Wacha turudi kwa maswali ya studio. Ni kitu gani unachukia sana kutoka kwa cha mume wako anachofanya?
Mayo.
Stop intimidating your wife.
Shiko, ni nini unachukia sana DJ Soxxy anapofanya kinakuchukiza zaidi?
Sana sana sana.
Yes.
Nachukia nini sana sana sana?
Oh, ni mingi hivyo.
Maybe vile anaachanga tu manguo ovyo ovyo, azinatatoa aache hapo.
Ah. Kai.
Maybe hiyo ndio kitu naweza fikiria top of mind.
Okay. Unasema he's untidy.
Yes.
Okay. Mr. Untidy.
I take that. It's okay. I'll learn.
Okay.
I'll learn pole pole.
After 8 years bado.
Na wewe ni nini? Just subiri, ngoja yako inakuja. Ni nini unachukia sana wakati Shiko anapofanya?
Yeye ni mtu yolo.
Eh?
Yo, by the way, tunaweza toka studio hapa. To be honest, tunaweza toka studio hapa tupatane na rafiki yake asema ati tunaenda Mombasa.
Tupate Mombasa.
She's spontaneous.
Tutaenda Mombasa.
Eh?
Anaweza sema twende tuchukue tu nguo twende Mombasa tu, twende twende. Yeye ni
Sahi sahi.
But after watoto
After.
kaende kaende.
sahi nimerelax kidogo.
Hakuna, hakuna. Haya, hatujafanya shopping, tuseme hatujapangia kitu alafu twende aone kitanda mzuri.
Eh.
Hey, hii kitanda ni poa.
Si tununue.
Si tununue hii kitanda. Hivyo.
We.
But life is to be lived.
Ati
Life is now, eh? Apora ukiwa Kayole.
Masawe.
Unaona vile hii couple ni wa interesting.
Na hapo naona kuna mtu alipora mwingine mapenzi, lakini sitaji ni nani.
Ehe.
Nashukuru Mungu anakaa vizuri.
Ehe.
Mungu kama amepigania katika upande wa uzazi, amepata watoto.
Amen.
Hakika.
Atukuzwe Mwenyezi Mungu. Waishi maisha mema, mimi nimeenda.
Amen.
Safi, tuko pamoja. Gertrude ukiwa Ileho. Hello. Hello. Patrick ukiwa Machakos.
Hello Masawe.
Vipi?
Poa sana.
Yes, swali lako.
Ah, sina swali, nataka kuchangia tu kipindi.
Thank you, tuko pamoja. Mbona ukiwa Jogoo Road?
Sasa oh, mi ningependa kuuliza huyu baba aje kutoka hapo nje ya ndoa atafute mtoto venye aliona nyumbani kumeshindikana.
Fiti. Eh. Ulitafuta mtoto nje ndoa?
Hapana, hapana,
Are you
Nauliza
Hapana.
sure?
sikutoka, sikutoka.
kama alitoka akajaribu kutafuta
Hapana.
Ulijaribu?
ama hakufikiria kutafuta nje.
Sikujaribu. Sikufikiria. Hapa nilikuwa najua hapa ni do or die. Hapa ni nini? Hapa niko kabisa kabisa. So sikufikiria nje.
Oh.
Na ushawahi toka nje ndoa yako?
Hapana.
Never.
Never.
True?
True.
You've never had trust issues, eh?
No.
No.
Okay. Huh? Mbona hiyo no ni weak?
Sio tumesema kwanza pamoja.
Muthama ukiwa Mombasa, kama una pulling your legs.
No.
Vero ukiwa Lugari, simu yake imekatika. Okay, maneno yako ya mwisho, unajua tuseme ukweli kwamba watu wana tabia mbaya. Watu wameoana, okay? Wameanza kuishi pamoja. Kuna, it's true by the way, from friends, from relatives, kuna hiki kitu kimoja, ai, hamjapata watoto.
Hey.
Ai, ni nini, ni nini?
Yeah, ai. Mbaya.
Starting with you, Shiko, kama mwanamke ambaye at 27 daktari ashakwambia hutawahi pata watoto, and at 32
31.
baada ya kuolewa, at 32 ukapata mtoto wako wa kwanza.
Oh, 31. 32, 32 actually. Yeah.
Kwa watu wanakusikiliza sasa hivi ambao wana tabia ni kama anaekea mtu timing bado, I know, unaweza kuambia nini?
Kama order. Hey. Usiulize mtu kwa nini hajapata mtoto kwa sababu haujui kwa nini. Si kila mtu first, si kila mtu anataka kupata mtoto. That's one thing we also need to respect. Watu wawili wanaketishana ndio wana decide whether tutapata ama hatutapata.
Kama yeah.
Secondly, haujui kama ameenda akaambiwa kama mimi huwezi pata na labda wanajaribu na haihappen. So waache au wawili wapelekane wajue what is going on in their marriage. Usiwaingililie because it makes you feel sasa hata mtu anaonanga haya kumbe hata watu nje wanaona hata sisi hatupati.
Okay. Okay. Soxxy, kama mwanamme jamani.
Ni mbaya sana. Kama mwanaume ni mbaya, inaua because
Lakini unajua kuna swali limeulizwa vizuri, kama hujawahi toka nje ya ndoa, na mara nyingi wanaume wengi husema ah, wacha nikajaribu
Acha nijaribu.
Nione.
nje nione kama kweli mimi ndio niko na shida ama ni mke wangu.
Actually hapo ndio nimetaka kuongea sana.
Were you tempted at some point? Ulifikiria?
I was not tempted because to be honest, nilikuwa nimesettle that hii tunaweza kuwa hatutawahi pata watoto, kwa hivyo na ni sawa. Lakini vile nimesema pia hapo ni kama wanaume tuna need kusupport mabibi zetu, na mara mingi unaona wanaume wanaenda kutafuta huko nje kuona kama shida ni yao. Saa ingine shida ni yao, unaona. So the best way hata ya kusupport your wife ni enda pia wewe uget uangaliwe, labda wewe ndio uko na shida haujui.
Wewe ndio
Lakini yote 9 10 Mtoto, nimesema vipoa by the way hapo.
wewe. Nakwambia.
9, 10.
Yote 9 10, my friend.
Bas, yote 9 10.
Wa Kamau.
Motioki.
I know.
Sasa yote 9 10, Mungu ndio anapeana watoto.
Ukweli.
Absolutely.
Yaani daktari anaweza sema haiwezi, lakini ya Mungu. Ya Mungu ndio ya mwisho.
Kabisa.
Kwa hivyo daktari anaweza kuwa amekuambia hautaipata mtoto, jua Mungu ndio akupeana watoto. Mungu ndio anapeana watoto. Unajua, and so usife moyo, tuendelee. Wanaume, wanawake, tuendelee. Sana sana ningeomba wanaume to support because hatutaweza kufeel kile bibi zetu wana feel.
Okay.
Unaona?
Ukweli.
Sisi tunaweza move on very fast, but to them their emotional burden ni mzito sana, na hatuwezi feel entirely what wana feel.
Okay.
All we need to do is support.
Okay. Ni kitu gani ambacho kinafanya mnakosana sana mara kwa mara? Kila mtu ana kitu tu, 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 kila mtu ana hiyo ndo?
Okay, kukua yellow ina spend a lot of money.
Okay.
Okay, yeah. Naenda nime
We spend a lot of money, unajua, tuseme finances, tuseme in a nutshell, finances kwetu ndio shida kubwa.
Okay. Okay.
And sana sana si ati maybe the lack thereof, but is, unajua tumekuwa brought up exactly.
She's not a planner. Okay.
Ama nita plan but sita keep to the plan.
Na mimi ni planner, unaona, so ina end up mimi nakaa kama maisa, nakaa ni kama mimi ndio mgumu, hautaki kutumia pesa, hautaki tufanye, hutaki tu, unaona, but mimi napangia the future, but yeye anataka tuende tufanye, lakini
Okay. Wewe ni mgumu. Okay.
Itakuja, pesa itakuja.
itakuja pesa, unaona. And so sasa upande vile tumekuwa brought up differently, inakuwa inaleta conflict sana.
Currently you're DJing.
Yes.
Only, that's all you do.
And many other things, production ya shows za TV na radio, nafanya social media marketing and activations on ground, activations.
Okay. Okay. Okay.
Nina kampuni inafanya mambo haya and many other things that, yeah.
Okay. Shiko?
Sasa nalea watoto, nimeanzisha pia foundation ya PCOS na najaribu kuset up business.
Okay. Okay. Oh, wow. All the best.
Thank you.
Asante.
Thank you very much kwa kuja kwa studio.
Asante kwa kutualika. Tunashukuru sana sana sana.
Nakwambia. So last kiss ama last dance, which one do you want?
Kiss or dance.
Yes.
Sasa umeona utufanyie hivyo.
Soxxy najua kile atachoose. Namjua sana.
Heri dance.
Heri ya dance hapa mpaka kesho
Heri dance.
Heri ya dance.
asubuhi.
Heri dance.
But then Soxxy, what's your language of love?
He's very shy.
Nimeona language ya love ya mke wako and ni touch.
Ni touch.
Yangu ni verbal affirmation.
What's your language of love? Okay.
Napenda watu wakiniaffirm.
Unaambiwa nini?
Na either nakaa vizuri ama
Anakaa poa.
Okay.
nimefanya kitu fulani vizuri.
Okay, okay.
Ukiidentify small things that I do well, I feel very loved.
Okay. You want your ego stroked all the time. Uko na
Kazi
Yeah, not
kazi mami?
mingi hapa na vile mimi nasahau wingi.
Uko na kazi. Show ikiendelea unatuma message.
Na text, umefanya vizuri na usiseme tu show ilikuwa poa.
nani na saa ingine ni very
Show ilikuwa poa kwa sababu ulicheza music mzuri,
We
ulisema kitu fulani, unaona.
uliongea, kuchoka nayo.
Na to me si yangu si ati the big things, ni the small things, small things.
I know. Yeah. Small things. Okay. Soxxy unakaa poa. Ama utaki kusikia tuende.
Asante. Asante sana. Thank you so much. Now I feel very loved.
Okay, so you're going to dance, eh?
Yes. Ni ngoma gani unatuwekea?
Sawa, tunatoa hiyo video.
Lingala, kitu fast, si ya
Wataka Lingala?
Aki
kushikana shikana.
For real, I will play.
sikia, apendi.
Okay. Party after party.
Na vile ajui kudance.
Aya, let's see. Aya. Aya.
Sasa mimi najua kudance.
Sasa ni sababu si ni wazee tutadance hizi za kitambo zetu. Alafu
Oh, you guys are friends.
Unakumbuka hiyo?
inaitwa slang.
Mpaka ile unaangalia kake.
Alafu kulikuwa na gani ingine?
Mzee nayo.
Ile ilikuwa inaitwa kangaroo. Alafu kulikuwa na mosquito.
Hey, I know, right? Unaweza enda kwa YouTube channel yetu www.radiojambo.co.ke. You will get the video na uone hiyo dance kwenye video, eh? Safi, tuko pamoja guys, thank you very much. I had an absolutely good
Asante sana.
Asante.
time. Tuonane Jumatatu majaliwa.